Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro amesema kampeni ya msaada wa kisheria ni utekelezaji wa falsafa ya R4 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kukidhi kiu ya wananchi ambao wana migogoro mbalimbali inayohitaji suluhu ya kisheria.
Haki wanaitafuta haki, ndio maana wanajitokeza kwa wingi katika kampeni hii ya Mama Samia Legal Aid Campaign ili wakidhi kiu yao ya kupata haki. Na ukiona wananchi wanaitafuta haki, kwanza ni kuwapongeza sana, kwa sababu wananchi hao wamestaarabika. Sehemu nyingine watu wenye kiu ya haki wanaingia mtaani na kufanya fujo. Tanzania kupitia Mama Samia Legal Aid Campaign, wale wenye kiu ya haki wote tunakutana nao na tunaweza kuhakikisha kiu yao inatimia vizuri. Na katika hili sasa, na ndio maana tumekuja na Mama Samia Legal Aid Campaign ambayo ni maono na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Aliona kiu ya haki ya wananchi wake, akasema wananchi hawa wa Tanzania lazima wapate haki kupitia mpango huu wa Mama Samia Legal Aid Campaign.
Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Nurdini Babu amesema kuwa watashirikiana na wizara katika kuhakikisha kuwa utoaji wa msaada wa kisheria kwa wananchi unafanikiwa, huku mbunge wa Moshi Mjini Priscus Tarimo akisema serikali ya Mama Samia inatoa huduma hiyo ya kisheria kwa kuwagusa wananchi wa kawaida.
Baada ya leo kuzindua, tutakwenda kwenye wilaya zote, kwenye kata, kwenye tarafa, kwenye vijiji, mpaka huko kwenye vitongoji ambapo wananchi wanaishi. Mheshimiwa Waziri, limezungumzwa sana, lakini sio kwa saa ingine tunakuza, lakini tuseme ukweli. Waliotangulia wanasema mkoa wa Kilimanjaro liko tatizo kubwa la ardhi. Ni kweli, kwa sababu ardhi yetu ni finyu na ardhi hiyo ilishagawanywa kwa muda mrefu na waliokuwa nayo, na watu wanaongezeka na wazazi wanaendelea kuzaa, ili wagawane vihamba, ndio tatizo hapo linapoanzia. Lakini ukatili amezungumza Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu ndugu yangu Mpandu, ukatili upo tena mkubwa, lakini mkoa unachukua hatua kubwa kuhakikisha tunapunguza jambo hilo.
Kwa sababu leo sitoi hotuba, ningependa nirejee kitabu cha Mithali sura ya 14 aya ya 34 ambayo inasema haki huliinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesema nirudie au nirejee maneno hayo ya kitabu cha Mungu kwa sababu huduma hii inayofanyika inawagusa wananchi wa kawaida, na ni hatari sana siku mwananchi akiamini haki inapatikana kwa kununuliwa kwa fedha, au siku akiamini haki ni kwa wale wenye vyeo. Siku hiyo ikifika, taifa litapata aibu.
Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika Wakili Boniface Mwabukusi amesema kuwa jamii bado inahitaji msaada kwa kuwa inakabiliwa na changamoto ya migogoro ya ardhi na mirathi. Amesema changamoto hiyo inakabili wengi kwa kuwa hawana utamaduni wa kuandika wosia, hivyo jamii iwe na uelewa sambamba na elimu ya kutosha juu ya wosia.
Matatizo makubwa na changamoto ya ligo yanayogusa wananchi yako kwenye ardhi na mirathi, na ardhi yanachangiwa na utafsiri mbaya wa sheria au watu wakorofi tu, na kwenye mirathi ni kwa sababu hatupendi kuandika wosia. Wosia ndio namna pekee ya wewe uliyekufa kuendelea kuzungumza na kuelekeza namna unavyotaka mali zako zisimamiwe. Unapokufa kibubu, wajinga wote kwenye ukoo wako watakuja kunyang'anya mali za familia yako.
Hayo wameyazungumza kwenye uzinduzi wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia Legal Aid Iliyofanyika katika viwanja vya stendi wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro leo.